Katika kaunti ndogo ya Pokot Kusini sasa wana jambo la kufurahia baada ya Bodi ya Kitaifa ya Elimu ya Walemavu kuwajengea madarasa mapya katika shule ya msingi ya Sebit. Mpango huu uliogharimu shilingi milioni 3 unatazamiwa kuboresha mazingira ya masomo kwa watoto walemavu, lengo likiwa kuhakikisha kila mwanafunzi nchini anapata fursa sawa ya kuendeleza masomo yake.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufungua madarasa mapya yaliyojengwa kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu katika shule ya msingi ya elimu jumulishi ya Sebit katika kaunti ya Pokot Magharibi, mdhamini wa Bodi ya Kitaifa ya Walemavu humu nchini NFDK Marsden Madoka amesisitiza umuhimu mkubwa wa elimu jumulishi na kuonya dhidi ya tabia ya kuwaficha wanafunzi wenye ulemavu.
Hiyo ndiyo ilikuwa chanzo ya hii Fund for the Disabled, na tutaendelea kusaidia vile tuwezavyo. Wazazi tunawahimiza, tafadhali msifiche watoto wenu hadi kwa sababu ni mlemavu.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Kipkomo ameipongeza NFDK kwa msaada wake kwa wanafunzi wenye ulemavu.
The coming up of this unity, we feel that it will enhance this particular unit so much because we at long last will be able to have a school that we shall call special education school.
Teresa Logar, na ambaye ni mzazi, ameshukuru NFDK kwa msaada huo, huku akieleza kuwa utasaidia pakubwa katika kupunguza mzigo wa kusafiri mbali ili kuwapeleka watoto wao katika shule za walemavu.
Sasa hiyo ndio nimefurahia siku ya leo, sina maneno mengi, ni kufurahi. Sasa wamama wenye wako na watoto walemavu wamefurahia sana, waleta watoto wao hapa. Asanteni.
Beatrice Ndanu, Runinga ya Look Up.